Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye.
Kufanikisha jambo hili. Kilichofanyika ni matokeo ya mshikamano miongoni mwetu ambayo ndiyo asili ya taifa letu kwa namna ambavyo liliandaliwa, kwamba sisi Watanzania tunaishi kwa umoja wetu wa kitaifa na tunaheshimiana na kupendana. Ndugu zangu wapendwa, nawapongeza sana. Nimshukuru dada yetu Sima Nestor Luasha. Ni dada ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia vipaji na vipawa vya kupenda kuwa karibu na watu. Binafsi ni sehemu ya familia ya Sima, kwa maana ya kwamba mimi ni mteja wake mkubwa na wa siku zote, yani a permanent and corporate customer. Ndugu zangu, nawapenda sana, niwatakie sikukuu za Krismasi njema na heri ya mwaka mpya. Lakini nimefurahishwa sana kwa mara ya kwanza na kukutana na Mwayapoli. Kama alivyosema kaka yetu Mwalimu Bube kwamba Bukoba ukitaka kuishi kwa amani, fumba macho, ziba masikio, tunza muda wako vizuri, pambana kutafuta maendeleo. Tuna tatizo, mji huu unahitaji maombi ya miaka zaidi ya 10 kubadili mindset za watu. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuruni sana kwa kuja. Mungu awabariki mnaporudi majumbani kwenu, na tuendelee kupendana na kuheshimiana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika na Mungu ibariki Tanzania. Asante MC. Yeah.
Ilianza kama wazo, baadaye wazo likafanyiwa kazi na tukaenda kwenye vitendo. Sasa wazo linazidi kukua. Tulianza mwaka jana, tukakutana mahali hapa, na mwaka huu pia wazo likawa kubwa zaidi. Kwa hiyo naona kila mwaka tunaboresha. Kwa hiyo na mimi niwashukuru sana wadau wote ambao tupo kwenye grupu hilo la SNL, kama wateja, lakini wadau wa ndugu yetu dada Sima. Sasa tulikutana humo kama wateja, lakini sasa hivi sasa tumeelekea, tumekuwa kama ndugu. Ndio maana tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunazungumza mawili matatu. Kwa kweli hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu mwaka jana tumekutana Disemba na leo tumekutana Disemba, kwa maana ya kwamba mwaka mzima umepita. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba pia humu katikati hatukupata taarifa ya mwenzetu mmojawapo kuondoka. Kwa hilo tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndipo bwana mmoja aliwahi kuniambia, ndugu yangu, ufundishe moyo wako kuwa mgumu kidogo, kwa sababu taarifa za kusikitisha ni nyingi zaidi kuliko za kufurahisha. Kwa hiyo tunapokutana hivi tunabadilishana mawazo, tunafurahi, kwa kweli ni jambo jema sana. Ukienda huko nje taarifa za kusikitisha ni nyingi sana. Kwa hiyo walau tukikutana humu tunazisahau kwa muda, tunajenga, tunapeana masuala yenye kufurahisha lakini yenye kutia hamasa. Mimi Sima ni dada yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, kabla hata sijaingia kwenye mambo ya kisiasa. Na ameshiriki mambo yangu karibia yote, huwa namshirikisha na anashiriki. Kwa hiyo na mimi mambo yake ni mambo yangu pia. Lakini pia tunaishi kata moja. Ni mwananchi wangu na ni mdau mzuri sana. Ta Ruta Rabigeni anajua, ta John Rabigeni anajua. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana, na pia imetupa fursa ya kufahamiana, kwa sababu Huwa tunataniana sana kwenye magrupu, lakini watu wengine wanatumia majina nicknames. Lakini hapo naona huyu ndo fulani, huyu ndo fulani. Kwa hiyo kwa kweli ni jambo jema sana. Wale wote waliowezesha shughuli hii asanteni sana kwa niaba ya Sima, na mimi niwashukuru na kamati nzima. Kwa kweli mmejitoa kwa ajili ya jambo hili la furaha. Asanteni sana. Asante sana MC.
Ninajulikana kama Mr. Leo Leo kwa sababu nina shule inaitwa Leo Leo, lakini pia naandika vitu asubuhi, Good Morning Folks, alafu ninaandika wazo la asubuhi. Bwana Naziru, hebu Bwana Naziru simama. Huyu ni mwanafunzi wangu wa primary miaka ya 80. Miaka ya 80 nimemfundisha bwana huyu, na watu wote niliowafundisha mimi wametokea kuwa very successful. Yeye ni mmoja wapo. Mara zote mimi nasema unachoweka duniani ndicho unachopata kutoka duniani, na pia ninasema you become what you believe. Sasa huwa mimi nafurahia sana mafanikio ya kila mtu, and I'll do anything to make sure that everyone is successful. Yaani mtu anapoanzisha kitu na sapoti na furahi, kwa sababu siwezi kumiliki pesa yote ya dunia hii, siwezi kumiliki biashara zote za dunia hii. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu akafanikiwa kama Sima, huwa mimi nafurahi sana. Kwa hiyo nahakikisha tunafanya hivyo. Kwa wale mnaoishi nje ya Bukoba nawakaribisha sana, na mimi nataka mkirudi hapa fanyeni kitu, msiogope. Bukoba ina maneno maneno mengi, lakini msiogope. Mimi nimeitwa majina yote ya dunia hii. Kama sio kukata koromeo ni mwizi, kama sio mwizi ni mchawi, kama sio mchawi ni filmaso. Lakini siogopi, siogopi, naendelea tu. Ukikaa kuogopa vineno vineno hivi huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo msiogope. Karibuni sana, fanyeni vitu vya maendeleo. Nimekaa Ulaya miaka 24, lakini nikasema nirudi kwetu niweke vitu fulani fulani. Licha ya biashara ya shule nina na zingine zingine. Kwa hiyo msiogope, njooni mfanye vitu, lakini tusambaze upendo, tusisambaze chuki, tusambaze upendo. Mtu anapofanya jambo zuri tulitangaze. Ukipoteza muda wako kutafuta mabaya yangu utayajua mengi, na ukipoteza muda ule ule kutafuta mazuri utayajua mengi. Sasa we amua muda wako upotezee wapi. Karibuni sana. You are warmly welcome. I enjoy speaking English most of the time and I feel very comfortable with it. Karibuni sana. Asante sana.
Hivi kwa nini hujasema umwami?
Kipindi fulani kutokana na mambo nayofanya mjini nilipewa cheo kingine na nilisimikwa na watu kama hawa wakaniita Omwami Buberwa. Kwa hiyo siku hizi nina cheo hicho cha Omwami, ila sasa sikujua kumbe wakaniambia kama una mke mzungu Omwami huwa haisimami mpaka uwe na mke wa Kihaya. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Rovarian Laurian Igabura wa Mutundu, lakini alimaarufu naitwa Injinia Mwayapori. Ni mtu ambaye nimejiajiri na ajiri natuma natumika. Niwashukuru waliobuni huu utamaduni wa kukutana kwa pamoja tukasherekea. Tunapokutana tunabadilishana mawazo. Mimi nje ya kazi yangu, mimi familia yangu inaitwa familia ya wafuga kuku. Tunafuga, tunalima, maisha yanaendelea. Pili, hapa naona kuna kaka zangu hapa. Kaka yako si mpaka mzaliwe pamoja. Hapa kuna kaka zangu, kuna dada zangu, kuna wadogo zangu. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kupewa nafasi hii. Mimi kati ya wadogo kupendekezwa niweze kusema neno. Kama nilivyosema mwanzo, Hili grupu ni zuri, ni zuri sana, na tunatakiwa tuliboreshe kutoka hapa tulipo. Tuwaze mbele, tuwe watu wa kufarijiana, watu wa kuinuana. Kwa mfano, mimi nina jambo langu, familia hii inanikimbilia, familia hii inageuka wafariji wangu mimi. Mimi binafsi nisingependa familia hii iishie kukutana hapa na kupiga kamnyweso, halafu kesho ndugu yangu ana shida, anaumwa, anauguliwa, amepata msiba. Tunasema hilo ni la kwake. Hiyo itakuwa sio sahihi kabisa. Maana sisi hapa tuko hapa kuhubiri upendo. Upendo wetu tupeleke kwenye vitendo. Tuwe faraja. Kaka Ruta, nije kwako nikwambie brother, mimi nina 1 2 3, wewe uwe mfariji wangu. Na ukiwa mfariji lazima uwe msiri. Yaani sio na kukimbilia leo halafu kesho nasikia ai mpaka Bunazi unasikia Ruta anasema Mwayapoli ni mfanyia hiki na hiki na hiki na hiki. Hapana. Mimi ni wapi? Haya, nikiangalia hapa kuna nature ya viongozi, kaka zetu, dada zetu, tutengeneze kitu. Vyama vingi ambavyo viko hapa vya kufarijiana, kusaidiana, vilianza kwa staili hii. Na mfano wa chama kimoja kinaitwa New Trust kiko hapa, mimi ni member, kimekuwa faraja kwa familia yetu inayotuzunguka. Niwaombe ndugu zangu, tusiishie hapa kula na kunywa, tuishie kwenye kutengeneza maendeleo. Tujaribu kuinuana, tuinuane, tuinuane, langu liwe lako, lako liwe langu. Kwa Dar es Salaam mimi ni mwenyekiti wa chama kinaitwa Bwaya Ruti. Tulianza members hivi, tumekutana hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa hivi ukiwa na shida hata ya milioni 5 tunaweza kukukopesha ukalipa kwa instrument. Tulianza taratibu. Lakini haya yote hayawezi kufanyika kama hatuwezi kuzingatia muda. Nilichokigundua hapa, tuna shida ya muda, hatuzingatii muda. Na kama huwezi kwenda na muda, haki ya Mungu huwezi kufanikiwa. Muda ni mali. Muda tunakimbizana nao. Tumeambiwa leo tunafika hapa. Sheria isema kwamba saa 5, saa 5, saa 11, saa 11, saa 2. Sasa hivi tunaenda, sio sahihi ndugu zangu. Kaka zangu, dada zangu, niwaombe tuzingatie muda. Hata nyumbani kwako kama una formula ya muda, watoto walale saa ngapi, unaweza kutoka huko kama sisi ambao tunapata upako, unarudi nyumbani saa 8 unakuta watoto wako wanacheza mpira sebuleni. Sasa hiyo formula sio nzuri, tuzingatie muda. Na ukizingatia muda mambo yote yanaenda. Sasa kwa mfano hapa unatakiwa kwamba leo tunakunywa hapa tunamaliza, mwingine anataka kwenda kucheza sebene, mwingine anataka kwenda wapi, mwingine anataka kurudi kijijini. Sasa hauwezi kwenda. Mwisho nahitimisha kwa kusema hivi, Baliambarura balia kandi gafangaiga gandi. Tumsifu Yesu Kristo.
Almaarufu kuanzia mwaka 80 mpaka 90, naitwa Mr. Irungu. Wale ambao wazee wenzangu waliokulia mjini hapa nafikiri watakuwa wananifahamu vizuri sana. Mimi sitaongea mengi sana, waongeaji ni viongozi wa grupu hili. Kwanza napenda kuwashukuru wote viongozi wa grupu hili ambao waliweza kunikaribisha kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa. Kwanza nilifurahi sana baada ya kuniambia kwamba watanilipia nauli kuja hapa niweze kujiunga na nyie hapa. Nikasikia la, nikasema bana, lazima nifike kweli. Unajua mtu kulipia nauli kutoka Dar es Salaam kuja hapa ina maana anakuwa na upendo mkubwa sana. Kwanza nilichokiona tu, Hapa nilikuwa wengi sana tunasikilizana kwenye mambo ya WhatsApp, lakini kwa muda ambao nimekuja, wale ambao walikuwa wanasikia sauti yangu au wanaona picha yangu, lakini leo tuliweza kuonana live. Hiyo imeweza kunifanya mpaka niwe na furaha kubwa sana. Nafikiri grupu hili litaweza kuendelea vizuri, tuweze kushirikiana kwa pamoja hivyo hivyo tujuane. Kwanza na ningependa kumshukuru sana Mkurugenzi Sima kwa kweli, kwa upendo, furaha, ucheshi wake. Mimi singependa niongee zaidi hapa. Naomba tumshikilie dada yetu kwa upendo wake, tuwe naye kwa pamoja na tuendelee kila mwaka tuwe naye pamoja, na kama hii tuwe tunaandaa mapema miezi 5 ya kufika tukio hili, tuwe tumeshakamilisha, tunajua tunatenda nini, na tuongezee zaidi. Sasa hapa kama ni ng'ombe mmoja inapokuwa inazidi, tunaweka ng'ombe wawili, watatu, wanne, basi tuendelee, na mwingine atajitokeza awe na biashara kama hii, na mwenyewe tunamuunga mkono hivyo hivyo, ndo maisha tutakayoendelea nayo. Asante sana.